Sasa tunaanza sakramenti ya ubatizo na wanaobatizwa ndio stand. Kenneth yupo? Wanaobatizwa wasogee hapa mbele. Msogee hapa mbele. Wazazi na wasimamizi. Nyinyi mnaochukua chukua video msogee sogee kidogo ili mtupishe kidogo hapo. Tukio letu liende, msogee mbele. Wanaobatizwa wasogee mbele, wasimamizi wao nyuma. Kenneth yupo? Sasa uitike chap chap. Imelda. Ehe, twende Glory. Wanaotakiwa kubatiziwa watoto. Hawa ni majina ya watoto eh? Glory. Benedict. Changamka chap chap. Floriana. Edward. Gabriel. Gracia. Claire. Priska. Michele. Daniela. Aliyeachwa. Kuna aliyeachwa? Haya.
Mnaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Wasimamizi, je, tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Kristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Baada ya mimi kuweka ishara ya msalaba katika paji, wazazi na wasimamizi watafanya kama ninavyofanya. Ndugu zangu, tusimame. Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi nao wote waliobatizwa.
Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu. Ee Bwana, kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako. Ee Bwana, kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni. Ee Bwana, Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Kenneth, Mtakatifu Imelda, Mtakatifu Glory, Mtakatifu Benedict, Mtakatifu Floriana, Mtakatifu Edwardi, Mtakatifu Melissa, Mtakatifu Gabrieli, Mtakatifu Clara, Mtakatifu Priska, Mtakatifu Morris, Mtakatifu Michele, Mtakatifu Daniela, Mtakatifu Gracia. Wengine tunaweza tukaketi. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi. Tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Na sasa tutawapaka watoto hawa mafuta ya wakatekumeni vifuani. Kwa hiyo tufungue vifua vyao. Tusimame. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi wa watoto mliowaleta, ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu, kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayo na fahari kuungama Katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, je, mwataka hawa watoto wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyoikiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Basi tuelekee sehemu ya kubatizia pale, na kwaya tunaimba wimbo wa ubatizo.
Tendo litakalofuata ni kuwapaka hawa watoto mafuta ya Krisma. Katika ubatizo sisi wote tunakuwa makuhani. Kwa hiyo kuanzia leo na watoto wanaanza kushiriki ukuhani wa Kristo kwa kupakwa Krisma takatifu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwapa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni.
Na sasa tutawekea watoto hawa nguo nyeupe kama alama ya usafi wa roho zao. Wanangu mliobatizwa, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisindikizwa na mifano ya jirani zenu katika uzima milele mbinguni. Tuitike amina. Pokeeni mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi na wasimamizi mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda, muwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweza kumlaki Bwana. Basi ibada itakayofuata ni ya Efata, ya padre kumgusa mtoto kinywa na masikio. Bwana Yesu aliyefanya wasikie na bubu awajalie neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Na tendo hilo la Efata tumemaliza rasmi ibada hii ya sakramenti ya ubatizo. Tuwashangilie hawa Wakristo wenzetu.
Asante sana, tunaomba mrudi, tunaomba wale wa ndoa wajiongee mbele. Ninyi mrudi, tunaomba wa ndoa wajiongee mbele.